Unajisikiaje pale ambapo mshikaji wako anakulalamikia ya kwamba simu anayotumia ama mtandao ambao anatumia unazingua kinoma noma, alafu wewe uko kwenye listi ya wale ambao wanaenjoy kile kitu kizuri? Nazungumzia network nzuri pamoja na huduma nzuri kutoka kwenye mtandao ambao unafahamika kama Vodacom. Cha msingi hapo unamshauri fasta fasta tu ya kwamba bana, hamia Vodacom tuweze kufanya hiki ambacho tunakifanya. Yaani unamnunulia line yake moja tu ya Vodacom, unaisajili, alafu unamkabidhi, anaendelea kuenjoy huduma nzuri ambazo zinapatikana kwenye mtandao ambao unafahamika kama Vodacom Tanzania. Kazi ni kwako. Lakini pia tunaruhusiwa ama unaruhusiwa kunitumia story yoyote ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wewe unajiamini kwenye lolote ambalo unalifanya, kwa sababu tuna sababu bilioni za kuamini na kwenye kufanya kile ambacho tunakifanya, huku tukiburudishwa na kinywaji ambacho kinafahamika kama Coca-Cola kwenye safari yetu ya kujiamini. Unaruhusiwa kunitumia story yako kupitia kwenye akaunti yangu ya Instagram ambayo inafahamika kama Casto Dickson. Niambie tu japo kwa kifupi, wana mwananchi, story yangu mimi ambayo inaonyesha jinsi gani ambavyo najiamini, kwa sababu nina sababu bilioni ni 1 2 3 4 5, ili tuweze kwenda sawa kiro safi. Na kukaribisha kwenye hili zuri safi ambalo limebatizwa jina SIZ Kitaa Clouds TV. Dakika 30 za leo zinamilikiwa na mchizi ambaye anaiongeza listi ya Mwanza Mwanza katika wale wasanii ambao wanatokea pande za Mwanza na wanafanya vizuri. Amekuja vizuri, anafahamika kama Fred Swag, yuko na washikaji zake fresh kabisa.
Kukutumikisha kimapenzi marufuku, kunimiliki ndo zawadi nayo kutunuku. Thamani yako hata pesa haikununui, we ni zaidi ya uhai ama pumzi au hilo ushaniteka mi ndo koloni. Rich vocal basi follow me, tata kwingine ila kwako wasikoromi. Nashukuru kwa mikononi, hukunipenda kisa ekonomi. Siwe kama upo kwenye scene, unigizie, usiwe barabara kila mguu kupitie. Kakondoo kama chui ndiye kama sie bibie, that's why niko lindoni, iliyojinga usinibie. We muhimu zaidi ya vyote, unakidhi zangu haja na una kila kigezo nachotaja. Moyo ulipo shut down, we ulini boost kama chaja, ndo maana namshukuru sana Jaja. You're my sent from heaven, na kuwaza 24/7, njoo tuwape lesson baby. Kwenye mbio za sakafu nimefika kikomo, kwako sina cha kusema, umenishika midomo.
Hivi Fred, unaweza kuamini kwamba mtu akisikia ngoma yako kabla hajaona video yako, afu akikuona hawezi kuamini kama ni wewe?
Du, kwa nini?
Basi tu mimi ujue nilikuwa sijaona video yako wala nilikuwa nishasikia ngoma lakini nikawa sijui ni nani.
Yeah, nashukuru.
Safi sana, vizuri sana. Niambie safari yako ilivyokuwa kuanzia unaanza kuhaso na swala la muziki kuanzia Mwanza mpaka uko Dar sasa hivi.
Yeah. Mimi nashukuru Mungu sijapitia magumu mengi kwa sababu nilikuwa nikisikika tu naeleweka. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kupenya kwenye mziki. Kwa hiyo nilikuwa sorry. Sorry, sorry. Okay. Haikuwa ngumu sana kwa mimi kukubalika kimziki kwa sababu kipaji changu kilikuwa kinanifanya kila napoenda naeleweka mapema. Yaani nilikuwa nikienda kuomba msaada kwa producers, sana sana wananishauri cha kufanya, lakini kipaji tayari nilikuwa nacho.
Okay.
Nimezaliwa nacho, kilikuwa ndani yangu.
Tangu uko Mwanza Mwanza.
Yeah, tangu niko Mwanza.
Kwa nini imeanza kuhiti hii ambayo tumeisikia sasa hivi na kuitazama kwenye TV badala ya hizo zingine ambazo ulizifanya ukiwa tangu Mwanza?
Oh, hii ni track yangu ya pili.
Ya pili.
Yeah, ni track ya kwanza pia ilifanya vizuri, inaitwa Maandishi, nimefanya na Nkila pamoja na Kadigo.
Yep.
You a hoe? Kama nimefungwa mota, hata sema sense sita stop anymore. Ubali nao kwenda zaidi ya hata nilotoka. I'm begging for jobless na nazidi kaza roho. Addicted to the money.
Kwa
Wewe umeniambia hujapitia magumu mengi.
yeah, yani kwa upande mwingine, yani kwa mfano upande wa studio sijahangaika sana upande wa studio. Lakini kuna ile kupenyesha kazi, sasa kazi ipenye ifike kwa watu. Kwa hiyo lazima ujifunze kwanza, ujue wapi na wapi utapita ili ufike wapi.
Okay.
Yeah, ndio iko hivyo.
Ugumu mdogo sana ambao upo kwenye kufanya mziki kwa mji mkubwa kama Mwanza tofauti na Dar es Salaam ni upi?
Ugumu mdogo, ugumu ni kwamba kwanza Mwanza radio na TV station ni chache. Ukikompare na huku Dar, huku Dar kuna TV stations nyingi, radio, wadau wengi wapo Dar. Ya, kwa hiyo inatulazimu tu kwa namna moja au nyingine tuna move kutoka kule kuja kuendeleza huku.
Kati ya ngoma ya kwanza uliofanya ambayo umemshirikisha Young Killer pamoja na Kadigo na hii ambayo umemshirikisha Baraka Da Prince, ipi unaipa 100% na kwa nini?
Ngoma zote ni kali.
Hamna mtu ambaye anaweza kufanya kitu kibaya eti mimi uniulize eti katika SIZ Kitaa zote unaikubali ipi, afu nafikiri eti nitakwambia SIZ Kitaa fulani ilikuwa mbaya.
Unajua mimi ni msanii wa hivi, yani mimi kila anachokifanya nakishangaa. Kwa sababu kwanza ni vitu viwili nakishangaa.
Yaani kile anachokifanya anakishangaa kwamba mimi kweli huyu?
Yeah, siamini kama ni mimi ndo nimefanya. Kwa hiyo najikuta yani Track ya kwanza ni style nyingine na hii ni style nyingine. Mimi na switch style kwa sababu nabadilika, yani sifanye aina moja ya muziki.
Okay.
Ya ile ilikuwa ni hip hop sana, japo nimeimba chorus ya raga, lakini hapa ni tofauti. Nimerap kwenye beat yenye feeling tofauti, ni feeling beat fulani yenye feeling za mapenzi. Kwa hiyo inabidi tu ni change kutokana na muziki jinsi ulivyo. Lakini kazi zote ni kali na zimeeleweka na nimepata fans kupitia hizo hizo kazi.
Okay. Ah, mimi bana, mimi nakupa 100% kwenye hii. Hii nakupa 100 kabisa, vizuri kabisa. Lakini mimi napenda kufahamu sana sana tuseme mpangilio ambao wewe umejipangia kwenye swala zima la huu muziki ambao umeshaingia sasa hivi. Sasa hivi unajua unaweza ukapigiwa simu hata Geita ukaenda kufanya show.
Yeah.
Kwa nataka nijue mikakati ambayo wewe unayo kama upcoming artist ambaye anaelekea kutusua. Umeelewa? Nataka nijue mikakati ambayo unayo kipesa zaidi, kwa sababu muziki ni kazi.
Yeah.
Mimi sipendi kama watu wanavyosema eti muziki sasa hivi ni kama kazi. Sio kama kazi, ni kazi.
Yeah. Ni kazi. Yeah.
Mikakati iliyopo ya kutengeneza hela nyingi kwako ikoje?
Yeah, ndo kama hivi na push kazi yangu. Kazi inaeleweka na nishaanza, napokea, kuna shows napata mikoani, nashukuru Mungu. Yeah, na nitaendelea kufanya vitu vizuri ili kuendelea kuconvince mashabiki wangu.
Okay.
Yeah, yani ni hivyo.
Wapo watu ambao wamekwisha sema kwamba hii style ambayo umetumia kwenye hii ngoma ambayo umefanya na Baraka the Prince kama kuna ukikraka ndani.
Unajua ipo hivi duniani, afu Makoo pia wakati mwingine mimi siwezi kumuiga Quick Rocka nikamuiga vile. Mimi na style nadhani tumesikiliza watu wa aina moja tukajifunza.
Okay.
Yeah, na sio mtu ambaye huwa namfikiria hata nikiwa naimba. Huwa najikuta tu nipo hivyo na sound hivyo.
Okay.
Yeah.
That's good. Nini ambacho unaweza ukamwambia upcoming artist ambaye hajafikia hatua hii ambayo wewe umefikia leo?
Cha msingi ni kujituma, discipline na kufanya kazi nzuri.
Wewe uliwahi kukatishwa tamaa na kitu gani tangu ulivyoanza kufanya muziki mpaka leo?
Ni mazingira magumu tu ambayo nilikuwa nafanyia muziki wangu. Hiyo naongelea sasa baada ya kumove kutoka Mwanza kuja huku.
Nataka kuyajua.
Nimetoka Mwanza, nilienda Dodoma kusoma. Nilikutana na Central Zone pamoja na Slim Sa. Wale ni watu wangu wa karibu sana katika muziki.
Yeah.
Sasa baada ya kumaliza mazingira ya shule, maisha ya shule, yale tukaja Dar kuhustle kimuziki. Yeah, nakumbuka tumewahi kulala nje.
Ah, kwa hiyo ilikuwaje?
Da, siku hiyo nakumbuka tulikuwa tuna session ya usiku Tongwe Records pale kwa J Mada. Tulichelewa kutoka. Sasa siku hiyo da hatukuwa vizuri mfukoni kwanza. Alafu J Mada akatupatia pesa ya chumba kimoja tu kwa watu watatu. Mimi, Slim sana Moni. Da, sasa mazingira yakawa magumu kwa sehemu ya kulala, yani tulikosa sehemu ya kulala. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja anaitwa Galu, anaishi maeneo fulani jirani na Maisha Club kule.
Mimi jibu nishalijua hapo. Okay.
Kuna chumba yani wamechukua kwenye hizi flats, yani wao wako juu kule.
Juu.
Yeah. Kwa hiyo kuna open space ambayo waga anaiacha kwa kuwa yeye huwa anachelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo akichelewa anarudi analala kule. Kwa hiyo jamaa alituchukua akatupeleka kule. Sasa usiku wote tumelala vizuri, asubuhi tunaamka ndo mvua inanyesha.
Mvua inanyesha kwa hiyo.
Ila nashukuru Mungu tumeamka asubuhi tumeenda kufanya track inaitwa Pombe Kama Chai, watu wengi wanaifahamu. Yeah, tulifanya kwa hasira zote kutokana na tukio lililotokea usiku wake.
Okay.
Yeah.
That's good. Hiyo ni experience nzuri unapopitia gumu kama hilo la kulala nje, lazima tu ukiitwa sehemu kwenye interview dakika 10 tu umefika.
Yeah.
Yaani unakuwa na heshima fulani hivi ambayo yeah, kama ulivyosema respect inatakiwa and all stuffs. Kwa nini Baraka?
Baraka ukiacha ushikaji ni mtu ambaye tumetokea mkoa mmoja, tunafahamiana kitambo. Kila mtu alikuwa anamkubali mwenzake na tulikuwa tunahamu tufanye kitu kimoja, lakini tulikuwa hatujawahi kupata nafasi. Sasa hii imetokea siku moja Baraka alikuja kwangu. Alikuwa baada ya kutoka kwangu alikuwa na safari ya kuelekea kwa Mr. T Touches. Yeah, sasa baada ya Baraka kutoka kwangu akaniambia nimsindikize, nikamsindikiza kwa Mr. T. Sasa tumefika kwa Mr. T, Baraka ananitambulisha kwa Mr. T. Mr. T kasema huyu jamaa namfahamu afu anamtafuta. Yeah. Kwa hiyo alikuwa ajue.
Kikawa kitonga cha kwanza cha
Sasa mimi pia nilikuwa namtafuta Mr. T afu niwahi kumwambia Baraka pia. Kwa hiyo nikashukuru Mungu kwa kuwa Mungu amesikia kilio changu. Sasa baada ya hapo Mr. T katupangia session kesho yake usiku studio. Tukaenda mimi na Baraka. Ndio tukamaliza ule mzigo. Yaani ilitokea katika mazingira hayo.
Okay, that's good. Kuhusiana na video, ni moja kati ya video ambazo mara chache naziona kwa upcoming artist wachache sana. Nazungumzia video yako ya ngoma mpya.
Yeah.
Na niambie, nani alichukua nafasi kubwa sana wakati wa ufanyaji wa ile video? Ni kati ya wewe ama director ambaye alikuwa ana shoot video?
Director. Ujue mimi mpaka kumfuata director, nimemwamini director. Yeah, kwa sio kwamba kila mtu ana, yani hatujapewa vipaji sawa. Kila mtu ana kipaji chake.
Mimi naweza kuimba, yule anaweza kudirect. Kwa hiyo mimi nilimwamini kwamba yule director anaweza akafanya kitu kizuri na ndio hicho alichokifanya.
Okay.
Yeah.
SIZ KITAA Clouds TV, unafahamu utaratibu wetu kama kawa. Baada ya hiki kidogo ambacho tumekizungumza, tunaenda kuungana na DJ D Omi na tumezungumza vitu vingi sana. Tuko na Fred Swag leo kwenye SIZ KITAA Clouds TV, moja kati ya upcoming artist ambaye mimi mwenyewe nimetoa tano zangu za nguvu kwa sababu wamefanya kitu kizuri, bonge moja la video, bonge moja la track ambayo hivi unajua haijawahi kupita siku sijaisikia track yako kiukweli. Kwa hiyo big up sana kwako, na unafahamu utaratibu wetu kwa DJ D Omi, then tukirudi tutakuwa tunazungumza vitu mchanganyiko changanyiko.
Unanimaliza amore, kiwis muhonda, unanimaliza, wanimaliza, unanimaliza.
Uliposema unanipenda kwa dhati, nikahisi unanitania. Hofu nyingi, wasiwasi wa kuumia wangu mtima, nikawa sina raha. Homa ya mapenzi kanija, wangu mtima, ikawa sina raha. Homa ya mapenzi kanija, mara tu nikakuzoea, penzi ulonipatia wanashindwa kuvumilia, hadharani na kukumbatia, mara tu nikakuzoea, penzi ulonipatia wanashindwa kuvumilia, hadharani mama we.
When I move, you move.
Just like that.
When I move, you move.
Just like that.
When I move, you move.
Just like that.
Hell yeah. Hey, DJ, bring that back.
When I move, you move.
Just like that.
When I move, you move.
Just like that.
When I move, you move.
Just like that.
Hell yeah, hey DJ, bring that back.
Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji nua kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu, wakitaka wastake game yangu ni chafu. Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji nua kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu, wakitaka wastake game yangu ni chafu. The mic is in my hand na mfukoni na mbachu, madem kibao jamaa leo na kwachu. Si kama kawaida kwa wengine ni ajabu, Kiswahili kitambae wote wanifahamu, na kama hauelewi shika kamu sababu, siogope saa zingine Kiswahili ni tabu, but weka bidii basi weka nidhamu, ndio uelewe maana na uelewe sababu ya msanii mwenye makini timamu, nikirap maneno yanayochonga fahamu kweli, mwenda pole hajiteki jamaa, na waliodhani wako mbele wako nyuma jamaa. Yep. Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji nua kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu, wakitaka wastake game yangu ni chafu. Shika glasi, weka barafu, mimi na kinywaji nua kwenye mashavu. Leo ni leo, msema kesho ni bafu, wakitaka wastake game yangu ni chafu.
Get down, vile una wind your waist, you get down. Remind me on my phone, vibrate and get down. Get down, get down, get down, get down. Vile una wind your waist, you get down. Remind me on my phone, vibrate and get down. Get down, get down, get down, get down. Nashaambiwa wewe ndio msupa huku, hii ni ngoma yako, mimi nitadance tu huku. Nachekelea, si unifundishe kidogo, nishike wapi hiyo style ni poa jo. Ah, okay, sana ishika, lakini unakunywa juu nasikia kiu kabisa. Sitwende basi juu siwezi beba zote, na maji baridi juu maze uko hot like wow. Hey, hey, hey. Maze unani confuse like wow. Hey, ha, ha, yeah, the way you moving your body like wow. Hey, hey, ha, what? Baby, you got my attention, my attention, yeah, my attention, my attention. Ha, get down, vile una wind your waist, you get down. Remind me on my phone, vibrate and get down, get down, get down, get down.
You better really bad, bad, bad boy. Come here, come here.
Sikia mitaani muda mrefu sasa, eti ana hamu sana na mimi. This boy anasema akinipata sitomwacha, anaye na uwezo wa kunipagawisha, ni sauti.
Me